Mume wangu. Mbona urudi mapema?
Kwa hiyo nataka nichelewe kurudi mradi ufanye ujinga wako.
Hamna mume wangu.
Hamna nini?
Mimi nilikuwa tu naongea na shemeji amesema ameibiwa taulo.
Hey!
Kusoi.
Wewe. Wangu wewe. Wewe, unajifanya bingwa kutembea na wake za watu.
Hamna bro, yani
Wewe jifanya bingwa kutembea na wake za watu.
hamna basi kwanza tangu sema basi hata ni basi nikusema basi nilivyokuwa. Umeona mimi hapa nilikuwa nakuja naingia ndani kuoga, umeona?
Kwa sasa mimi ndo natoka.
Ndio naondoka mume wangu.
Ndio naondoka sasa hivi. Si unajua muda.
Haya mume wangu.
Ah, basi poa.
Usisahau kuniletea ndizi.
Ah, poa, sasa nakuletea.
Haya.
Ah, poa.
Bye.
Ah, poa dada.
Ah, shem vipi?
Safi shem. Kwema.
Kwema bwana, naona upo hapa.
Nafanya fanya usafi.
Haya, si wenyewe tupo jana.
Haya, ngoja nimekuzibia hapa na beseni.
Hamna shida bwana, hamna shida.
Ngoja nilitoe.
Bwana. Haya.
Haya.
Ah. Oa! Oa, mimi sina nguo mbabu. Oa! Ah, mambo sio. Shemeji. Shem.
Abe.
Oh, njoo usaidie ndugu yako.
Hey, imekuwaje shem?
Nimekwama mwenzio huko ameniibia ndugu yangu taulo langu hapa. Sina hata nguo humu ndani.
Ah.
Nisaidie hata kanga hapo kama unayo ndugu yangu, maana adhirika nipo utupu.
Haya, ngoja nikuletee shemeji yangu.
Ah, utakuwa umenisaidia kweli yani.
Jamani, yaani hawezi vibaka.
Mambo hadharani hapa, nisaidie kanga. Endelea hivi. Ah, nisaidia sana shemeji yangu yani.
Jamani, yaani ni vijana wa siku hizi.
Yaani vijana wa ovyo.
Hawezi kujituma kabisa, yaani taulo tu mtu anabeba. Kweli jamani?
Yaani wewe shemeji acha, unajua kuniadhirisha. Yaani mtu anamwibia kabisa nguo ndani rafiki yangu.
Pole shemeji yangu. Yaani wanaacha nguo za maana kwenda kukubebea taulo shemeji yangu. Mbona pole?
Mtu umeona bro, yaani hivyo ndivyo ilivyokuwa.
We, bado hujanishawishi.
Hata ungemwita mkeo yule pale ungemuuliza ilivyokuwa, angekwambia hivyo mimi ninavyokuambia.
Bado hujanishauri.
Bro, mimi nakwambia.
Unanidanganya.